Haleluya, mtu wa Mungu. Nafahamu ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao ukiongea wewe kuumwa ugonjwa umesahau ladha ya kidonge au maumivu ya sindano. Ni ulimwengu ambao unashangaa kwamba inakuwaje hiyo. Lakini pia wengine wanasema utakuwa na bahati tu mtumishi, ni bahati, wewe ndio basi una bahati. Lakini uhalisia na ukweli ni kwamba sio bahati, maisha ni kuchagua. Mimi na wengine ambao tumechagua uzima, tumeshuhudia siku nyingi za kusahau hata dalili za ugonjwa. Mara kadhaa huwa nakwambia kwamba mimi nimesoma udaktari na wafahamu Plasmodium, nafahamu life cycle ya Plasmodium na madudu mengine mengi tu. Na ilikuwa ni vigumu kuamini kwamba dalili za malaria zinaweza zikaingia kwenye mwili na zikatoka bila kidonge. Lakini nilivyoambiwa hayo maneno na kuishi kwenye hiyo kanuni, baada ya muda nikaona ni kweli dalili zinaingia kwenye mwili na zinatoka bila kidonge. Nachojaribu kukuambia hapa, nataka nikupe kanuni ya uzima. Uzima, nikupe kanuni ya uzima, kanuni ya kuishi bila kuumwa. Yaani haijalishi unasali kanisa gani, unielewe sawa sawa. Viko vitu ni kweli kwenye makanisa mengine utashindwa kuvifanya, lakini hii kanuni nikwambie, hii kanuni hii ukiweza wewe, ukiweza popote unaposali, ukiweza hii kanuni, ukiweza hii, utakuwa mzima na utasahau kuumwa. Unajua, we kubali au ukatae, lakini ugonjwa kama ugonjwa huwa hauji kukuua. Ugonjwa unakuja kukupa taarifa ya kwamba kuna mahali haujatenda sawa sawa. Ugonjwa unakuja kukupa taarifa kwamba geuka. Lakini kwa kadri unavyokuwa mbishi, basi ule ugonjwa unavyouvamia sana mwili, roho iliyoko ndani inaumia na inasema hapana, ngoja nitoke ili mwili usiendelee kuumia. Ndo wanadamu wanasema umekufa. Ugonjwa huji kukuua, tuelewane vizuri. Ugonjwa unakuja kukupa taarifa kuna mahali umekengeuka. Hasa ili usiwe unaumwa, unatakiwa uwe unatenda sawa sawa. Na utawezaje kutenda sawa sawa? Ndio kanuni itakayokufanya utende sawa sawa. Njia rahisi na bora zaidi ya kufanya utende sawa sawa ni kuwa karibu na Mungu ambaye atakuwezesha ufanye sawa na yeye alivyotaka ufanye. Na unakuwaje karibu na Mungu? Ndio unatakiwa ufanye sana ibada au ukae muda mwingi mahali pa ibada. Tuelewane, sio ukae muda mwingi mahali ambapo inatangazwa michango na matamasha, sherehe, comedy, malimbuko, sadaka. No, kaa penye nyumba ya ibada, mahali ambapo Sulemani alisema watu wako wakija mahali hapa wakakuita wakakusii, usikie huko mbinguni. Kiufupi, ninapopazungumzia kuwa ni mahali pa ibada, ni mahali ambapo panaweza pakawa panatumika kwa maombi na ibada tu, na sio shughuli nyingine, sio sherehe. Maombi, ibada, maombi, ibada. Ni mahali ambapo siku zote hapafungwi, panatumika kutaja jina la Bwana. Ni mahali ambapo kuanzia mwezi wa kwanza hadi Disemba hausikii siku pamenywea tu, yani hakuna anayetaja jina Yesu. Hapo hauingii uzima. Uzima unaingia mahali ambapo linatajwa jina la Yesu, jina ambalo lina uwezo wa kumtoa mtu katika hali yoyote.
Hapo ndipo uzima unaingia kirahisi. Hata mtu akikaa asipoomba, akikaa tu, yani hata akikaa tu, akikaa hapo masaa mengi kila siku, hapo uzima unaingia automatically. Sikia, kusomee maandiko machache tu. Sitaka hii clip iwe ndefu, kwa sababu ukiweza hii kanuni utakuwa mzima siku nyingi sana, utakuwa mzima siku nyingi. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Hawa watu waliishi kwa maelekezo haya simple na wakawa wazima siku nyingi. Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Sikia, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Ugonjwa nayo ni moja kati ya baya. Ukitaka kuamini moja kati ya baya ni kwamba haufurahii. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. We kama hiyo unasema haiendani, basi kiboko yao ni Zaburi 91. Daudi, sikia hiyo. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Wewe ukikaa kwenye uvuli wa Mungu, nini kitakupata wewe? Lakini kama hiyo wewe unaona haitoshi, basi ngoja nikusomee mistari inayofuata. Mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu. Huyo mtu aketie mahali pasiri pake. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Yeye ikiwa tu utaketi mahali pasiri pake aliye juu, atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Wewe, haya maandiko hayajaandikwa kwa kila mtu, yameandikwa kwa aketie mahali pasiri pake aliye juu. Ni wapi hapo? Ni mahali ambapo anapatikana yeye huyo Mwenyezi. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mahali pasiri pake aliye juu ni mahali ambapo anapatikana huyo Mwenyezi, ukimwita, ukimtafuta, ukiwepo hapo. Mpendwa, mahali pa ibada kweli kweli, zinapofanyika ibada kweli kweli, hata ukikaa usipoomba, unaona ufahamu wako unabadilika. Mwili unaona kabisa hata magonjwa vilikuwa kwenye mwili vinaondoka. Ukikaa tu, ukikaa. Mpendwa, wanadamu tunaumuumwa sana kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Yaani umeenda kwenye maombi, hata kama tukiweka kanuni ya masaa mawili, wewe masaa 2 hayajaisha, huyo umeenda kufanya mambo yako. Nimegundua tunaumuumwa sana kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Mambo mengi. Jumapili kwenye ibada unakaa saa moja mawili, huyo. Tukikwambia kaa kwenye ibada masaa 12, 14. Unaona masaa 14 yote nikae kwenye ibada, nitakuwa nafanya nini? Utakuwa unafanya, utakuwa unatafuta kuficha maisha ili usiumwe. Ndio nakwambia mimi toka nimeanza kukaa kwenye ibada, toka nimeanza kukaa kwenye ibada masaa zaidi ya 10, sijawahi umwa, sijawahi. Sijawahi, yani labda niwe nimekosea kosa jingine. Ila pamoja na hayo, toka nimeanza kukaa kwenye ibada masaa zaidi ya 10, sijawahi umwa. Sijawahi, kidonge radha yake nimesahau. Lakini zaidi ya hayo, ikiwa nitatii sawa sawa maelekezo ya ibada, basi dalili za ugonjwa nazisahau. Ndo nataka ujue umuhimu ulioko kukaa mahali pa ibada na kufundishwa kanuni za kuwa mzima na kanuni za kuendesha mambo yanavyotakiwa. Yako maandiko mengi huku chini, mabaya hata kupata wewe. Tauni ya libuyo itafikia hema ya jirani zako, kwa macho yako utashuhudia mabaya na tauni inavyoua wengine. Mpendwa, maandiko kama haya kwa nini yasitimie kwenye maisha yako wewe? Yaani kwa nini wewe unatamani haya maandiko kila siku yako kwenye Biblia? Kwa nini sio kwenye maisha yako? Anyway, lakini mimi naishi hivyo. Naishi hivyo. Sasa hivi ni saa 2 usiku inaelekea saa 3. Toka saa 1 niko kwenye ibada. Sasa hivi saa 2 usiku inaelekea saa 3 ndo namaliza ibada. Naishi hivyo. Ni mzima siku nyingi, nina amani siku nyingi, akili imetulia siku nyingi, mambo yanakwenda.
Kristo awe nawe. Amen.